We go to verses 32 of the same chapter, chapter 15, verses 1 Samuel 15:32. What does it say? Inasema, ndipo Samueli akasema, niletee hapa Agagi mfalme wa Waamaleki. Basi Agagi akamwendea kwa utepetevu, naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Lakini Samueli akamjibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufia na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafia miongoni mwa wanawake. Basi Samueli akamkata Agagi vipande mbele za Bwana huko Gilgali. So you see, kwa sababu ya ile ukaidi, so ilionekana Samueli alijaribu kubring an intercession kwa ajili ya huyu ambaye alikuwa ni Sauli, to intercede kwa ajili ya kumwondoa Agagi, the king of the Amalekites, the king of the Amalekites. Lakini maandiko inasema kwamba ilibidi Samueli akaweze kumkata vipande. Alipoinuka na kumkata vipande, it was that akimkata vipande basi akaweze kufa mahali pale, then hasira ya Bwana ingetulia. But sometimes Mungu huhold hasira yake for a longer time. Maandiko inatuambia 35 inasema, na baada ya hayo Samueli akaenda zake kule Rama, naye Sauli akakwea kwenda nyumbani kwake huko Gibea ya Sauli. Wala Samueli hakwenda tena kuonana na Sauli hata siku ya kufa kwake. Lakini Samueli alikuwa akimlilia Sauli, naye Bwana akaghairi ya kuwa amemtawaza Sauli awe mfalme juu ya Israeli. So what happens? Now God brings separation between Saul and Samuel. Kwa sababu walipotoka wakienda, maandiko inaniambia kwamba Samueli alitoka naye akaenda kwake, Sauli akaenda kwake. Walipoenda kule basi hawakuonana till the day, up to the time Samuel died. But what are the till the time Saul died, because I'm very very sure that Saul died before Samuel. Nasema lakini Samueli alikuwa akimulilia Sauli because of what he had done. He had denied the kingdom. Praise the word of God. Praise God. This sympathetic that sometimes Mungu tukataa ni kwa sababu tumemkataa. Let's not take it as a norm kwa ajili ya kukataa mashauri ya Mungu, njia za Bwana, mawazo ya Bwana. The word of God says that Mungu alitumana waende wakawaangamize Waamaleki. He was God who sent Saul to go and destroy all the Amalekites. But now Saul sees good things. This goes for the sake of the servants of God. Ya kwamba Mungu amekutuma in an area ukaweze kuangamiza uchawi kabisa. But at times utaenda pale ukakutana na mchawi na akakuwa kwako mzuri kabisa, akatoa sadaka, akafanya nini na nini, then unasema, oh, God has blessed me. No, God has not really blessed you. You are going against the will of God. The word of God inasema kwamba now that Saul did not destroy all the Amalekites, the anger of God arose. And now I do believe the whole time that Saul never met Samuel, there were no revelation of God unto him. May the word of God be blessed. May I just pray with somebody. Maybe umefika mahali pale umekataa neno la Bwana, umekataa jina la Bwana, umekataa ukuu wa Bwana. But I just want to pray with you today that may God be able to restore you. Huenda kuna kazi Bwana amekutuma uje ifanye kikamilifu, uje imaliza, ama umekuwa wa kushirikiana na ufalme ambayo Bwana anataka ukaweze kuiangamiza.
May God stand in. Let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, I worship you, I glorify and I adore you. I call upon your holy name, a name that is above all other names. Jehovah God, may your will, your power, your strength, and your mercy stand by our sides, because without Jehovah God, we are nothing. I just call upon you this particular hour, that Jehovah God, you may be able to help us to heed unto your voice, because you are Lord. May your will, power, grace stand for us, for you are Lord, and for it is in Jesus' name do we pray and believe.